Alexander TV for professional update.
Hello, mambo vipi?
Hello, mambo kwa majina naitwa Keri Mnyama.
Kwa majina naitwa Rizken. Tumekuja mbele zako kukujuza kwamba
Jumamosi wiki hii tarehe 17
ndo tunaenda kuachia rasmi video yetu ya wimbo wetu wa Kijeba.
Kijeba, hivyo basi.
Tunaomba support yako kwa kusubscribe ili upate wimbo wetu wa kwanza. Asante.
Sipendi tatu ila tachora lake jina, mikacha haja nizame kwenye kisima, penzi lake divai na leo nayumba. Yeah, ai. E bana, Dulo ndo nyimbo yangu ambayo ipo kwenye YouTube sasa hivi. Tuendelee kuenjoy na Dulo, tuko pamoja sana na vitu ni vingi sana vinakuja. Yeah, ai.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tumekuja kupiga story na moja kati ya wasanii ambao of course wanafanya poa, lakini pia namzungumzia msanii bora wa hapa nyumbani kwa mwaka huu 2023. Namzungumzia a boy fulani hivi amazing, Avriih Avesimba. Leo ni mastori kibao na Avriih Mr. Koro. Inakuwaje bosi?
Fresh ni aje?
Fresh, uko poa?
Ah, mshukuru Mungu brother.
Aisee, hongera sana kwa tuzo.
Asante, Mungu ana bless.
Oh yeah, Recreational Award.
Asante sana.
Kwanza kwa upande wako ulivyopokea tuzo kama ile, ulivyotunukiwa tuzo kama ile, kupewa usanii bora wa hapa nyumbani, kwako ulijisikiaje au ulipokeaje ile taarifa?
Ah, nilifurahi sana. Kwanza ni kitu ambacho sikuwa nategemea kama naweza nikafanywa kitu kama kile.
Oh yeah.
Kwa nilipatwa na butwaa.
Oh yeah.
Yeah, ni surprise sana. Nilikuwa surprised sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona pia upande wa Dick Real au Midosh team yote imeonekana kukusupport. Nimeona waliweka sana status kukupongeza kuwa kama mrisi.
Yeah.
So kitu kama kile pia ulipokeaje ile wish ya brother Dick?
Pia nimefurahi kwanza, nimeshangaa kwa maana nilikuwa si chatigi naye, ila zewe nilivyochukua tu ile tunzo alini DM kanipa maongera sana nini.
Yeah.
So nilifurahi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa Avesimba au Avriih, unafikiri kwa nini uliwapiga magoli wasanii wa nyumbani na kutokea mbora kati ya wale?
Wasanii wanakosa sana ubunifu. Siongee hivi labda mimi ndo najua sana no.
Okay, unaongea mtazamo.
Ila usanii I mean ni ubunifu sana.
Okay.
Yeah, mimi kazi zangu blaza, niseme tu kweli, na kwa najitahidi sana kuwa mbunifu. Afu mimi sikuwa naridhika na mazingira.
Okay. Una change mara kwa mara.
Au nione sababu na chengine nitake nigusie kwa njia nyingine, watu wanataka kufanya sababu upo trending, basi unaridhika. Mashabiki ukipita basi hutaki tena kuwa mbunifu, yani unaridhika tu.
Unaridhika na kawaida.
Sometimes inakuwa
Oh yeah.
inaboa sana kwa njia hiyo yani.
Okay. Tumeona Avriih ni moja kati ya wasanii ambao of course wanapokelewa sana na mabimdada hasa katika utunzi au uandishi wa nyimbo nzuri za mapenzi. Hivi kwa nini Avriih umejikita sana katika mapenzi?
Ya mapenzi yapo na utayaimbia, na dunia sasa inabebwa sana sana na mapenzi. Kwa hiyo itapendeza sana tuimbie hivyo, tujikite sana kwenye mapenzi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa mtazamo wangu wa haraka haraka nikidadisi haraka haraka sipati picha, labda Avriih akaimba ngoma ambayo ametendwa katika mapenzi. Asilimia kubwa unaachia zile ngoma ambazo una enjoy na baby wako, unamsifia sifia mambo kama na hayo. Kwa nini haujikiti sana katika kutendwa? Je, hautendwi katika mahusiano?
Kutendwa kupo, ila nafikiri nishawahi kuimba sana kutendwa.
Oh yeah.
Ikafika hayo tuseme imefikia time ni enjoy sasa mapenzi.
Una enjoy sasa.
Yeah, na enjoy mapenzi.
Upo na mtu sahihi?
Yeah.
Okay. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Avriih, boy fulani hivi amazing ambaye of course ana sauti ya kutoa nyoka pangoni. Endapo akikuachilia ile voko lazima unakuwa unakosheka, unakubali voko zake. Kwanza hongera pia kwa Duro.
Asante sana blaza.
Kwanza idea ya Duro ilitokana na nini mpaka uje na idea kama ile?
Duro ni mwanamke fulani ambaye yani Amesimama. Yani maana tu ya duro ni kitu ambacho kimesimama, kimekamilika, kimekaa.
Kimekaa. Oh yeah.
Yeah, kama hivyo.
So mpaka utokee na idea kama ile, ulikuwa kwenye vibe gani? Ulikuwa kwenye mood gani?
Nafikiri kwanza ile nyimbo niliandika studio tu.
Okay.
Producer alikuwa anaitwa Beatkiller, ndo alinipigiaga simu akaniambia kuna beat fulani njoo upite nayo.
KG Kigoma.
Kigoma. Nani da yeah.
Da, okay.
Kwa ndo nikaenda nikapita nayo. Yeah, iko hivyo.
Oh yeah.
Yeah, blaza.
Kwa sababu inasemekana sana kitaani kuwa unaonesha sana mahusiano ya kusifia sifia watu wako, so watu wanachukulia kama vile upo kwenye mahusiano sahihi, so una enjoy life,
Yeah, na enjoy mapenzi.
una enjoy mapenzi.
Yeah, bado ni kuenjoy mapenzi.
Okay, eti penzi lako tulivu na leo unayumba.
Yeah. Kabisa.
Poa poa, nimeona asilimia kubwa ya watu hasa katika mitandao ya kijamii tukizingatia TikTok, watu wengi wanaonyesha ushirikiano, kuvutiwa na ile vocal na zile verse ambazo umeachia mle ndani. Unafikiri kwa nini mapokezi ya kazi hii hapa watu wanaipokea kwa shauku kubwa sana?
Kwanza mna maneno fulani hivi pia ukisikia tu yani unavutiwa, yani unatamani tamani kuimba. Mfano sipendi tatu ila ni kitu fulani ambacho yani kila mtu yani ana wish sometimes, yani kitu kama vile tattoo.
Alafu hapo ndo unakosheka mimi pia najua. Okay.
Sio kila mtu anapendaga kuchora tattoo, lakini ukiwa na mpenzi wako au mkipendana unawishi sana uchore tattoo.
Okay. Imaanishe.
Iko hivyo yani, yeah, like hivyo.
Lakini katika asili yetu au tamaduni zetu za Kiafrika, watu wengi wanachukulia kama vile tatuu ni namna moja au nyingine ya sema labda kuonekana mapepe, kuonekana hujatulia, lakini unazungumza kuwa tatuu labda inamaanisha kiasi gani mtu umeshanogewa katika mahusiano, kwa unataka umuonyeshe kuwa unampenda kiuhalali. So kwa nini ulitokea na vina kama hiyo ya tatuu?
Tattoo, I mean is hapo mimi sijui naweza nikaongea vipi, ila tuseme ni kwenye uandishi tu vyote huwa vinakuja. Yeah, na nzewe mimi ninavyopenda.
Okay.
Kwa ndo nikasema sipendi tattoo ila nitachora lake jina. Iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Jina lake huyo. Yaani umekinai mahusiano, unalewa, unayumba.
Kabisa blaza.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, lakini tukiendelea katika sanaa ya hapa nyumbani, kwanza wewe binafsi unaitathmini vipi kwa sasa?
Mziki wetu upo fresh ila kuna mapungufu.
Okay.
Unajua wale watu ambao walikuwa wanachukuliwa labda hawa ndio watu ambao wanafanya vizuri au wana mafasi.
Wanaipeleka sanaa.
Ya, iko hivyo kwa njia hiyo kwangu mimi, kwa mtazamo wangu.
Oh yeah.
Sisemi hivi labda najishusha, ila naongea tu kweli, fact.
Yeah.
Kuna vitu fulani ambavyo wale watu hawabuni vitu vipya.
Hawaletei watu mambo mapya.
Ya, iko hivyo. Ya. Ndo kwa njia nyingine naweza nikasema kama vile umeshuka kwa huo upande wa hivyo.
Okay.
Ya, iko hivyo.
Kwa hiyo hapo inaweza ikawa fursa kwa AVRIIH kusimama baada ya kuona labda upande wa pili au wale watu ambao walikuwa wanaonekana kuwa ni watu ambao wana nafasi nzuri katika sanaa, wao kuyumba ni nafasi kwa AVRIIH kuchomoka au vipi?
Mimi siku zote zewe niko hapa tu kwanza niseme kwa mimi nakuwa naridhika na nimesimama.
Yeah.
Kwa maana nisingekuwa nasimama nisingechukua msanii bora.
Yeah.
Ya, inaonekana tu zewe mimi nimesimama.
Watu wanaona.
Ila kuna wale ambao unakuwa nasema hawa ni wapo trending.
Yeah.
Iko hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo wao unafikiri mpaka wao wawe on trending, isiwe nafasi yako, unafikiri wao wanafanya nini cha tofauti mpaka wakae katika nafasi ile ya kutrend sana, lakini huku labda mziki bora ukaonekana kwa AVRIIH kutokana na mtazamo wa watu?
Labda wao ndo wanafanya vitu fulani ambavyo watu wanapenda.
Kwa mfano
Uimbaji wao iko hivyo. Unajua sisi watu ambao tunaimba Kiswahili tunaonekana tunafanya mziki mzuri safi, lakini kwa mazingira yetu watu hawaupendi yani, wanaona kama sio wa kwao.
Okay.
Okay.
Yani ukifanya nyimbo kama hizo ni kama unaonekana kama vile wewe sio wa kwetu yani.
Okay.
Tunakutenga vitu kama hivyo.
Unajiweka kibongo bongo sana.
Iko hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hicho hapo inaweza ikawa kitu mojawapo ambacho kinasababisha kutokuona AVRIIH katika nafasi ambayo labda anastahili.
Iko hivyo pia, ila sababu ni nyingi sana.
Okay.
Sababu ni nyingi.
Yeah.
Pia hata media pia nazo
Zinaboa.
zinaboa kwa njia moja wa kushusha hata mziki wetu.
Oh yeah. Yeah, labda tukisalia hapo hapo kwa media, unafikiri media zinaboa upande gani hasa? Yeah.
Asio niseme hapa hapo mwisho wa siku.
Tupo hapa media tuchane, anatakiwa tuchane kama media.
Yeah, media, shida media ni moja. Mnataka tu kumfanyia Ave Simba interview, sio wasanii wengine ambao wanakuja.
Oh yeah.
Au twende kwanza Alexandra. Mimi nasema mimi ni msanii blaza.
Yeah.
Alexander TV mna target watu fulani wa kusema eti hawa watu hapa ndo tunawafanyia interview.
Oh yeah.
Unaelewa?
Tunachanwa hapa.
Mimi naongea tu fact.
Yeah, tuambie ukweli.
Na nyi media ndo watu wa kukuza mziki wetu, lakini mnang'ang'ania watu fresh kutokufanyia wale watu interview sio mbaya.
Oh yeah.
Ye, ni sio mbaya kihivyo, inabidi tu mwafanyie poa, lakini nyinyi ndo mnakuza mziki wetu hapa, inabidi mnakuwa mnafanyia pia hata wale wasanii wadogo wa wapi wale wakuja kuja, yani wale mnawafanyia interview nao wanaonekana, ni kitu kizuri sana, na hiyo ni mojawapo ya kukuza sanaa yetu.
Okay. Underground wale. Yeah. Okay. Yeah.
Imagine kila interview ambayo mimi naweza nikafanya, unakuja kuniambia ambia masuala ya mahusiano manini, hivyo vyote pia vinashusha mziki wetu.
Yeah.
Na natakaga sana kujua kuhusiana na kazi yangu, kama hivyo ambavyo umeniuliza kazi ya hapa kwetu unaionaje?
Okay.
Ndio vitu vizuri, ndio vitu vizuri.
Hapo hapo ndo vitu Kwa nini hautaki sana mahusiano? Na huku yanaishi.
Mahusiano ni vitu ambavyo nishao kuvisema sana sana sana, nishao kuvisema sana kwa nyuma.
Okay. Okay.
Inafikia time tuna stop hayo mambo. Imagine hivi wewe hujaniulizia swali fulani hapa, kuna kwaga wengine wanafika hapa wanakuja kuniulizia swali ambazo nisha kuzijibu zamani, yani blaza.
Kwa mfano
Mfano utakusikia hivi yule mna fulani nani yako?
fulani huyo huyo.
Mimi nisha kusema huyo sio mtu wangu, vitu kama hivyo. Lakini tena unakuta tena nakuwa kama vile hamfuatiliage interview.
Anarudi.
Si nao wasanii tunakuwa tunachoka.
Nachoka.
Yaani atuongee hivi, labda sisi ndo tunaonekana eti sisi ndo hivi ambao tunajikuta, ila tunaongea tu fact ya vitu ambavyo tunaviona na vinapunguza sana mziki wetu hapa.
Yeah. Okay.
Iko hivyo. Support, toa support kwa kila mtu sawa, ili tukuze sanaa yetu. Yetu sanaa hapa bado ni ndogo sana.
Yeah. Okay.
Yaani kingali kichanga.
Oh yeah.
Yeah. Na leo nishaanza ona huko mbele ni kama vile inaanza kushuka blaza.
Inashuka kuliko kupanda. Oh yeah.
Iko hivyo.
Sawa, tunapozungumzia ishu, ukizungumzia ishu ya mahusiano labda kwa media kukuuliza kuhusiana na maisha ya mahusiano, unafikiri kuna changamoto gani katika kukuuliza ishu ya mahusiano?
Issue ya mahusiano kuniuliza, unajua
Yeah, kwa sababu huku watu wanaamini kuwa mahusiano anaishi, AVRIIH kama AVRIIH anaimba kuhusiana na mahusiano, ina maana kwamba mahusiano yapo, na ingawa sanaa, ingawa nini na nini, watu wanaishi kwenye mahusiano.
kabisa naelewa hivyo, ila sio kila siku.
Yeah.
Afu na chengine changamoto ya kuniulizia ulizia, mfano nipo kwenye mahusiano. Ya, naweza nikawa kwenye mahusiano afu una kabisa na unamtaja mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, wakati kile kitu sio poa.
So poa. Oh yeah.
Mimi nakuwa na mahusiano yangu poa, ule mwingine mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano kabisa reality, akiona mfano anakuwa ana mind vitu kama hivyo.
Aha. Anamna. Oh yeah.
Yeah, ndio kitu ambacho
Kwa hiyo ugumu unakuja kwa watu kutokutaka kuweka public mahusiano yao.
sijui.
Ndio tunataka tuelewe hapo. Kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba tunapokuja ku blame media, tunapolaumu media, yeah, tunaelewa kwamba mahusiano yapo yanaishi.
Na watu wanaishi katika mahusiano. Alexander yupo kwenye mahusiano, AVRIIH yupo kwenye mahusiano.
Naelewa.
That's why mashairi ya mahusiano hayakinai, hayaishi, yanakuja mara kwa mara. So mahusiano, hata mashabiki zako wanaweza wakataka kuelewa AVRIIH yuko vipi katika maisha yake ya mahusiano. That's why maswali kama hayo lazima yanahusika mara kwa mara.
Yeah. Nimeongea hivi kuniuliza kuhusiana na mahusiano fresh.
Yeah.
Nitajibu lakini isizidi. Yeah, yasizidi. Si unaona hapo hivi? Hapa hujaniulizia kuhusiana na mahusiano, lakini kesho tena nitauliziwa zile zile swali za mahusiano ambayo niliwahi tena kuongea kwenye TV fulani.
Yes.
Hicho tu ndo nataka nikazia.
Na hapo pia kuna kitu cha kuelewa kwa sababu Alexander TV ina fan base yake.
Okay.
Unaona? Villa TV ina fan base yake.
Okay.
Alobo Vibes, TV zote za nyumbani zina fan base tofauti. Kiasi kwamba unaweza ukazungumza issue kupitia Alexander TV, haijamaanisha kuwa Villa TV au TV zingine haziwezi zikauliza kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo unajikuta labda wewe mwenyewe ndo unafuatilia TV zote, unaelewa kuwa nilikuwa nishazungumza hivi. Labda kuna wale mashabiki ambao wanaifuatilia sana TV nyingine ambao hawafuatilia Alexander TV.
Yeah.
Kwa hiyo watu wana haki ya kuuliza.
Yeah, wanawake pia.
Okay? Yeah, na ndio maana kitu mahusiano watu wanatakaga kujua. AVRIIH anavimba, AVRIIH anaimba mahusiano, kwa nini wasijue maisha yako ya mahusiano? Unaona bwana?
Okay, kwa njia hiyo poa.
Yeah.
Poa, haina noma.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tumepiga story na AVRIIH na tunaendelea kupiga story. Of course kuna picha nyingi ambazo nimeziona siku chache zilizopita, ukionyesha picha fulani kama vile amehusika bimdada Edwin. So sijui kuna project gani ambayo mnaiandaa na Edwin. Kuna project gani?
Yeah, mimi na nani na Edwin kuna project fulani ambayo tumefanya.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri soon tu pia itatoka. Yeah, kuna kazi inakuja.
Kuna kazi.
Yeah.
Okay, tumeona pia ni kama bado mpya mpya hivi. Ndo bado umeingia tena, ulikuwa umetoka.
Nilikuwa nimetoka.
So kulikuwa kuna issue gani pia? Ulikuwa wapi kwanza?
Nilikuwepo Mwanza, nilikuwa naenda kufanya kazi pia.
Oh yeah.
Nilifanya wiki moja sikukaa, yeah. Kwa ndo hivi nimerudi, nafikiri nilirudi Jumapili iliyopita.
Okay.
Yeah.
Kwa labda akujawa chochote cha kuambia mashabiki kuhusiana na kazi hiyo hapo ambayo ulikuwa unaenda kuiandaa?
Kazi ni nyingi, sio hiyo tu, kazi zipo ni nyingi ambazo zipo ndani, ila wajiandae tu kwa kupata vitu vingi kutoka kwangu.
Oh yeah.
Naamini watavikubali, na maana mimi sinaga show mbovu kiivo.
Watavielewa. Okay.
Yeah.
Show zinakuwa za kibabe. Oh yeah.
Lazima tu wakubali kwa soon soon watafurahi zaidi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunakumbuka mara ya mwisho kufanya collaboration ni kama kipindi ambacho ulikuwa After All Brand. Uliachia pale na Apolite.
Yeah, bro.
Apolite Thomas, ukaachia kazi ilikuwa inaitwa Pole X. Lakini sasa hivi tunagundua kuwa AVRIIH ni kama moja kati ya wasanii ambao hawaoneshi ushirikiano sana kwa wasanii wa nyumbani. Hiyo hapo inatokana na nini?
Ushirikiano upo blaza, ila sio mimi tu, wasanii wote wa hapa homu wako hivyo.
Okay. Oh yeah.
Kwenda kumwomba msanii mwenzangu collab najishusha.
Kwa msanii anajikuta.
Iko hivyo sana, wasanii wote ambao wako hapa wako hivyo. Mimi zamani nilikuwaga na hiyo style, lakini nilipewaga maneno mengi sana. Imagine sasa hivi sikuna ma EP hapa, lakini unaenda kusikiliza EP ya mtu hakuna collaboration.
Yeah. Collab.
Iko hivyo. Yaani tuseme wasanii wa hapa tu ukisikia naenda kumwomba mtu fulani collaboration, yani anakuwa kama vile huyu jamaa atanikutaje, yani atanionaje huyu jamaa hadi tu niende kumwomba collaboration.
Anajishusha hadhi.
Iko hivyo.
Oh.
Mimi nilitakaga sana hiyo hivyo zamani, lakini nilipewaga vitu vingi. Huyu jamaa vipi? Yani hawezi akaenda bila collaboration. So unakuta da inaboa.
Inaboa.
Inaboa sana. Ila mimi natamani hicho kitu kiwepo, kwa maana tukiwa tunafanya hivyo pia ni mmojawapo ya kusema sanaa yetu inakuwa.
Inakuwa ya.
Imagine mimi nikifanya collab na Apolite kama hivyo, licha ya Apolite Rock Nation, nikifanya tu kitu na Rock Nation ni lazima kiende na kitakuwa kinakuza sanaa yetu pia.
Oh yeah. Okay.
Naweza nikapenda sana Tuanze kufanya pia collaboration wasanii wa hapa nini, tutafanya collaboration kitu kikubwa sana.
Okay.
Iko hivyo.
Sawa, kwa hapa nyumbani hivi ni msanii gani ambaye of course unatamanigi sana kuachia naye kazi lakini issue kama hiyo bado haijafanikiwa?
Ni wengi wale wote ma legend wa kizamani napendaga kufanya nao collab.
Oh yeah. Okay.
Yeah, ila tu bado ratiba.
Bado ratiba.
Yeah.
Kwa nini sio hawa chipukizi hawa?
Tutafanya nao lakini bado tu kujipanga vizuri, lakini uhakika upo, lazima tufanye. Yeah, yeah blaza.
Oh yeah. Sawa, kwa hapa nyumbani pia ni msanii gani wa kike ambaye of course unamuelewa sana katika uimbaji wake?
Tina Brenda.
Tina Brenda.
Yeah, namkubali kinoma sana kabisa.
Wow. Bwana, shout out to Tina Brenda.
Yeah, sana.
Unamuelewa sana. Kwa nini Tina Brenda lakini?
Anaweza, anafanya sana.
Oh yeah.
Yeah, anafanya kabisa.
Kwa hiyo saluti sana kwake. Lini tutarajie kazi ya AVRIIH pamoja na Tina Brenda?
Soon soon tutafanya tu ya, maana namkubali kinoma na wish hata leo tuende studio nini tufanye.
Unamuelewa? Okay.
Maana namkubali kinoma noma.
Hivi ushawahi kukutana na Tina Brenda maeneo fulani, labda mkapiga story, mkazungumza chochote labda cha kikazi au na kadhalika?
Sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona,
Labda kwenye TV tu, akikutana naye hivi sijawahi kukutana naye.
lakini ushamuelewa tayari.
Sana sana.
Aisee, hongera zake.
Yeah.
Ameeleweka na msanii mkongwe, msanii mkubwa wa nyumbani. Yeah.
Nimemuelewa, yaani anaweza sana dadangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumeona ebane, kama kawa ni kukumbushe tu kwamba kazi ya Tina Brenda itakuwa out tarehe 16. I mean itakuwa ni leo kama sijakosea. 16 leo, mida fulani ya saa 4 hivi kwenye channel yake ya Tina Brenda, kwa sababu naona AVRIIH amemuelewa, kuna kazi inakuja pale, collab ya Tina Brenda na Bernard. Kwa ebane, nikupe fursa labda ya kuambia mashabiki zako chochote kile ambacho unaweza ukapenda kushare nao.
Anyway, mimi nawapenda sana na wazidi kunifuatilia.
Oh yeah.
Wasionijua kwenye Alexander TV huwa naitwa AVRIIH.
Okay.
YouTube na natumikisha jina la AVRIIH Simba, Instagram official AVRIIH, Facebook AVRIIH TZ.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Oh yeah.
Na wazidi kufuatilia tu Alexandra. Yeah, iko hivyo.
Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na Pichen behind the camera, tumepiga story nyingi sana na AVRIIH Aveda, AVRIIH Simba, boy fulani hivi amazing, ambayo of course anaeleweka sana kwa kazi zake, mashairi yake, anakuwa anakosha watu tofauti tofauti. Kwa kikubwa, kama hujafuatilia channel yake, fanya kama unatembelea pale AVRIIH Simba kwenye YouTube. Au sio bana? Sina la ziada, bye bye. Alexander TV for professional update.